Benard Membe ameomba wakazi wa mkoa wa Tanga kumuunga mkono huku akiwaahidi kuanza na bandari mpya ya Mwambani na reli ya Tanga Arusha hadi Musoma ambayo itakuwa kichocheo kikubwa cha uchumi wa mkoa huo. Membe amesema ujenzi wa bandari mpya na reli utasaidia kurahisisha shughuli za kibiashara kati ya Tanzania na Uganda pamoja na kuisaidia bandari iliyopo ambayo inashindwa kuhudumia meli kubwa kutokana na kuwa na kina kidogo cha maji. Taarifa kamili na Mbonea Herman.
Majira ya saa 11 za jioni, wakazi wa mkoa wa Tanga wakiwa wamejitokeza hapa katika uwanja wa ndege kumpokea mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Benard Membe aliyekuja kwa kazi maalum ya kutafuta wadhamini wa nafasi anayoiwania. Membe anafika katika ofisi za chama hicho mkoa wa Tanga na kuhutubia mamia ya wakazi waliokuwa wakimsubiri, lakini katika hotuba yake akasema suala la bandari ya Tanga ni moja ya vipaumbele vyake vya kuwainua kiuchumi wakazi wa mkoa huo.
Bandari ya Tanga iimarishwe, ipanuliwe, bandari pamoja na reli yake, ili iweze kutumika na nchi ya Uganda katika masuala yake yote ya kuleta bidhaa kutoka ng'ambo na wao Waganda kusafirisha kwenda upande wa Indian Ocean.
Baada ya Membe kuhutubia, wananchi wakazungumzia hotuba yake wakiamini bandari na reli aliyotamka kama ikijengwa itasaidia kutoa ajira kwa vijana na kuharakisha kasi ya maendeleo ya mkoa wao ambao awali ulikuwa ukifanya vizuri kiuchumi kutokana na historia yake ya viwanda.
Mheshimiwa Membe, kutokana na maelezo yake aliyotueleza, Mwenyezi Mungu atakapomjalia akimpa urais, ametupa matumaini mema wakazi wa mkoa wa Tanga.
Kwa ufupi, amezungumzia kwamba watu wa Tanga watafaidika na bandari inayotarajiwa kutengenezwa ya Mwambani. Wakati wote yeye ataipigia kifua sana.
Kwa kweli sera ya kupanua viwanda ama kuongeza viwanda ama kuimarisha viwanda ni sera moja nzuri sana, na unapoangalia nchi nyingi ambazo zimeendelea ni swala zima la viwanda.
Membe yupo katika ziara yake ya kutembelea nchi nzima kutafuta wadhamini wa nafasi yake, ambapo katika mkoa wa Tanga aliibuka na wadhamini zaidi ya 1000 waliojitokeza kutoka wilaya mbalimbali kumuunga mkono. Mbonea Herman, Star TV.